Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tupo katika viwanja vya Leaders Club, tuko na dada Zamaradi hapa ambaye walikuwa wanapanga mpango mzima kwenda kumpumzisha kijana mwenzetu msanii Agnes Masogange. Sasa hizi
Salama tu, habari.
tumeona mkipanga kuhusu mpango mzima kwenda kumpumzisha kijana mwenzetu Agnes Masogange. Mpaka sasa kipi kinachoendelea kuhusu kupumzishwa kwake?
Mpaka sasa hivi kama wadau wa sanaa, wadau wa filamu, kitu ambacho tumeamua, kwa sababu especially kwenye Bongo Movie ni kawaida kwa wale watu ambao wanafariki sisi kufanya kama jambo la heshima kwa wao kufanya utaratibu wote wa kuzikwa kiheshima. Kwa hiyo kwa Agnes familia yake karibu asilimia kubwa iko Mbeya. Tukaona sisi ambao tuko hapa ndio kama family, kwa maana yani watu wenzi ambao tulikuwa wote kwenye hii sekta ya burudani. Kwa hiyo tukaona tufanye kitu kwa ajili ya kumuaga, na tumepanga Jumapili, japo bado haijawa final cause ndio tunaenda sasa kwenye upande wa familia kujua wao wameamua nini, tuchanganye kwa pamoja tuweze kuamua. Lakini kuna swala la kumuaga, kuna swala la kusafirisha, kuna wasanii ambao wataenda. Kwa hiyo ilikuwa ni mipango, kuangalia gharama, kujitoa, kuchanga na vitu vingine vyote, na ndio jukumu ambalo tumelimaliza.
Msiba huu ulikuwa ni wa ghafla na watu wengi wameshtushwa sana kwa msiba huu. We baada ya kupokea ulifikiriaje yani, au ulichukuliaje hali hiyo?
Nimeshtuka kiukweli kwa sababu hamna mtu ambaye ametegemea, na kushtuka zaidi ni kwamba Agnes namjua zaidi ya maisha ya Instagram. Nimeshawahi wakati anakaa South Africa, niliendaga South Africa nikafikia kwake, nakumbuka ni mtu ambaye tulikuwa tunaitana mkwe mkwe. Mimi na mtoto wa kiume anaitwa Juju, kwa hiyo ni kama wana mazoea ya kuniita mkwe kutokana na mwanangu. Kwa hiyo nilipofika South Africa nilifikia kwake, nimekaa kwake karibu wiki nzima, amenitreat vizuri, amenitembeza madukani na vitu vingi. So ni kama mdogo wangu ambaye amenigusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kiukweli kabisa umenishtua, lakini umeniumiza, na ndio maana nikaona basi bora tujitoe katika hii safari yake ya mwisho kuweza kumsindikiza kwa heshima ambayo anastahili.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Masogange ilikuwa ni lini?
Ni muda kama miezi muda kidogo kiukweli. Na ilikuwa ni Instagram. Kuna tracksuit alipost. Kwa hiyo nikamwambia naitaka hiyo mkwe. Akanambia size gani? Nikawa nimemwambia small. Kwa hiyo akawa kama tu kanirudishia majibu na akanitumia kuna picha ambayo alikuwa amepiga yeye na Ana na mimi ya South Africa, ambayo huyo Ana tayari ameshafariki nafikiri miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo hiyo ndio mara ya mwisho, ni muda mrefu. Sio kwamba tulikuwa tuna mawasiliano ya kila wakati, labda vipi nini, lakini ni ile akiona kitu ataniambia, nikiona kitu nitamwambia, na ni mtu ambaye nimeshakaa naye zaidi ya wiki sehemu moja kwa mara moja ambayo ile happen.
Tatizo lake la ugonjwa je, ulilijua kabla au?
Sikulifahamu, nisiwe mwongo, sikujua chochote. Ni ile tu unasikia mtu amefariki, kwa hiyo kidogo inashtua. Bora hata saa nyingine ukijua ugonjwa angalau kuna kitu unakuwa unakiona, sign unaziona, lakini sikufahamu chochote.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.